Form 4, tukio ambalo pia lingine liliniuma, mimi nafanya graduation, wanafunzi wenzangu wote wametembelewa na wazazi wao, kasoro mimi tu. Wote wana watu wa kuwavalisha mataji, kasoro mimi tu. Na mimi nilikuwa nasoma Mtwara, babangu alikuwa Kilwa, Kilwa Kivinje. Lakini nilichokuwa nina imani, kwa sababu mwaka ambao nimemaliza mimi form 4 ni mwaka ambao amemaliza mdogo wa yule mama, mdogo wake kabisa, ama tulisoma darasa moja, mdogo wake wa mwisho kuzaliwa amemaliza, na siku ya graduation kwa siku hiyo moja. Kwa hiyo kwa mawasiliano na wenzangu kwamba wazazi wangu walienda kwenye graduation ya mdogo wake, yani hata baba yangu alienda kule kwenye graduation ya mdogo wa mke wake. Mimi nikaachwa peke yangu. Sawa, lakini kwa sababu yale maisha nilishayazoea, hata siku ambayo tunaambiwa siku fulani ni graduation, mimi nilishajua tu kwamba hii siku mimi nitakuwa peke yangu. Nilichofanya nikanunua visoda, sababu vihela nilikuwa nimeviweka weka mwenyewe, nikanunua visoda kile hela ambayo nilikuwa naletewa na baba, nikanunua vipipi vinini, nikawapa form 1, nikamwambia mtanitunza at least nipate kale kafaraja, ehe, mnitunze. Nikanunua mataji, nikamwambia jamani, nikiitwa kuchukua cheti mtanivalisha hivyo. Nikamaliza shule. Niliporudi nyumbani, kabla sijafanya mtihani wangu wa mwisho, tulipata taarifa kwamba mamangu amefariki, aliumwa mzazi.
Mama yako mzazi
Lakini baba alipokuja kunifuata shule, niliporudi huku, kumbe mama alipata shida tumboni, sijui kulikuwa na shida gani, bandama lilikuwa na vitobo vitobo. Kwa hiyo alifanyia operation. Alipofanyia operation alichelewa kuamka. Familia zetu hizi duni, ile hali ya kwamba siku ya kwanza hajaamka, siku ya pili kule wakatoa taarifa kwamba mama amefariki. Taarifa zilivyomfikia tu baba, mama amefariki, akaja kunifuata mimi shule. Wakati tunarudi nafanya process za kutoka Kilwa kurudi Lugoba, simu inapigwa, kumbe mama amezinduka, hakufariki. Baba ali mind sana kwa sababu tayari alishanitoa na mimi nilikuwa nakaribia mitihani. Kwa hiyo nilirudi shule mpaka ile graduation inaisha, mimi niko kwenye ile situation kwamba mama aliambiwa amefariki lakini sasa hivi yuko hai. Kwa mpaka mimi namaliza shule nina ile hamu kwamba nikirudi tu nikamuone mama yangu, nione alipitia hali gani mpaka akaambiwa amekufa. Kwa hiyo baada ya graduation kuisha tukakaa kama siku mbili tatu, tuliporudi nyumbani, mimi neno langu kubwa niambia baba naomba nikamuone mama. Hiyo miaka 4 toka niko form 1 sijaonana na mamangu mzazi, sawa? Namuomba baba naomba nikamuone mama. Nimeshamaliza shule, naomba tu walau nikamuone mama yangu. Siku ya kwanza baba aliniambia hakuna kwenda kwa mama yako. Utakaa hapa, majibu yatatoka hapa na shule utaenda hapa. Ile hali mimi ilininyima hamu ya kula, ilinyima hamu ya kufanya chochote. Mimi nilikuwa nashinda ndani nalia tu. Sababu mama yangu nilishaambiwa amekufa. Leo naomba basi nikamuone. Walau baba basi nipeleke alafu turudi wote. Nimuone. Nilikataliwa. Nilishinda ndani siku ya kwanza nalia, siku ya pili nalia, siku ya tatu. Wakati narudi mimi yule mama alikuwepo, yule mama wa kambo alikuwepo pale. Usiku tumekaa tunakula, yule mama akamwambia baba, kwani siumpeleke tu kwa mama yake? Sasa sasa na mtu kukaa hivi afanye kazi yote, hali afanye nini, afanye nini? Siumpeleke kwa mama yake. Jibu la baba, ajiandae kesho unaenda kwa mama yako. Sawa. Basi mimi nikajiandaa, kesho nasindikizwa, naenda stendi. Tuko stendi, baba ananiambia unaenda Lugoba, lakini marufuku kukaa nyumbani kwangu.
nyumbani,
Nyumbani kwake. Yaani nyumbani hapo ambapo ndo tulikuwa tunaishi siku zote.
sio karudi.
Nisije nikakaa ambapo kipindi hiko sasa yule mama si yuko kule, yake yuko kule, huku kuna mfanyakazi wa dukani na kuna yule kakaangu yule mkubwa ambaye nikwambia walikuwa na migogoro yao miaka mingi. Sasa nikamuuliza baba, kwa hiyo nikakae wapi? Akaniambia ukakae kwa babako mdogo, ambaye babangu mdogo sio yule ambaye alikuwa awara wa huyu mama yangu au niseme mchumba wake. Ni babangu mdogo ambaye kuzaliwa kutoka baba anafuata, walizaliwa wawili tu kwenye tumbo lao la mama yao. Huyo babangu mdogo amepanga chumba na seble, ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Manake yeye analala huku na mke wake, sisi huko chumba kingine tunalala. Nyumbani pale ni nyumba kubwa ambayo ipo ya Uhuru tumekaa. Sasa nikamwambia sasa baba, naendaje kukaa kwa baba mdogo? Baba mdogo chumba chake chenyewe hakitoshi. Bado na mimi nikakae hapo hapo. Nikamwambia nimekuambia ukakae kwa babako mdogo na ukakae kwa babako mdogo mpaka mimi nitakapofika. Ndio nitakuja kukuchukua. Nikamwambia sawa, mimi shida yangu nikamuone mama. Nilipofika Lugoba mimi nikafikia pale nyumbani, nikaweka mizigo yangu, nikachukua nguo zangu kadhaa, nikaenda kwa babangu mdogo kama agizo la baba liliposema. Lakini kule kwa babangu mdogo nako kukawa mimi yale mazingira kwa kweli sijaelewa, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimezoea kulelewa maisha ya hata kama tuna migogoro yetu na ule mama, lakini nikae nyumbani nilale chumbani kwangu. Sawa eh? Nilale chumbani kwangu, ni muda wa kula, kufua, niwe na uhuru. Lakini sasa unakuta sogea huko mmepeana miguu. Unajua kuna mazingira fulani unavyomkuza mtoto ndivyo anavyokuwa eh? Yaani mtoto mleavo ndivyo kuwa. Kwa hiyo mazingira mimi nikaa sijayapenda. Umeona? Mimi ile hali ya kukaa kule nikaa sijaipenda. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikarudi nyumbani.
Kwa nini nikae kujibanabana wakati sehemu ya kulala vyumba vipo, kitanda unalala unajiachia?
Karudi kwa baba.
Narudi kwa baba.
Ila kwa mama ulimwona?
Mama yani nilivyofika tayari kwa baba mdogo, nimefika kwa mama yangu, nimeshaenda, tushaonana, tushacheka sana. Mama yangu akaniombea hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa hata kama narudi kwa baba lakini naenda kwa mama. Kwa hiyo ile siku niliporudi kwa mama, siku mbili sijui tatu, yule mama naye akarudi. Yule mama yangu wa kambo, ambaye yule sasa ndio chanzo cha kumbe kuniambia mimi nisikae pale kwa sababu yeye anarudi hataki kukaa na mimi. Si umenielewa? Nikajua kumbe sababu ya baba kuniambia nisikae hapa kwa sababu yeye anarudi. Kwa nini unisikae naye ili nizoeane naye? Tutazoeana lini? Lini tutakuwa marafiki? Hebu ngoja nikae, labda safari tutakuwa marafiki. Kumbe ndo nimejiroga kukaa pale. Yaani sasa ile kukaa pale kwanza nikawa sipewi hela ya kula. Sababu si nimeshaambiwa pale bajeti yangu ipo yuko kwa baba mdogo. Asubuhi tukiamka mimi najishughulisha bana, nafua na deki, nafanya hivi nafanya hivi, nakaa labda nasikilizia, nitaambiwa Cathy, chukua hela ikanunua tafuta funua tupike chai. Kimya. Unashangaa huko mama kashakula zake supu na mfanyakazi wake washakula, washafanya. Mimi hapo kimya kama ni jiko sijui linawashiwa wapi, sijui chumbani, mimi hata sielewi. Naona tu watu washakula, maisha yanaendelea. Mimi ninachokifanya kwa sababu siwezi kukaa na njaa, naondoka zangu naenda kwa shangazi yangu. Ambaye shangazi yangu huyo niko kwa naenda ni yule ambaye alikuwa pale duka la madawa.
Sawa.
Kumbe mimi naenda kwa shangazi yangu tayari huyu shangazi yangu na huyu mama yangu ni chui na paka tayari hawaelewani hapo. Sasa mimi ninavyoenda kule kwa shangazi manake pale nauchochea moto. Kwamba huyu mtoto kakata kwenda kwa mdogo anaenda kwa shangazi, anaenda kufundishwa nani ujeuri ili aje kunifanyia mimi ujeuri. Kumbe mimi naenda kwa shangazi kula tu. Naenda kula, nakula chakula cha asubuhi, nakula cha mchana, cha usiku huwaga nakula mapema sana kwa sababu niwahi kurudi nyumbani. Saa 12 ya usiku nikichelewa, shangazi ananiambia weka kwenye hotpot uondoke nacho. Naweka kwenye hotpot narudi huku nyumbani. Mimi nilikuwa mpenzi sana wa tamthilia zile za zamani, ndio kipindi hiko tamthilia zinaanza anza kwenye yale maungo ya zamani. Kwa hiyo nilikuwa napenda saa 3 nihakikishe nimekaa sebuleni naangalia tamthilia zile za Star TV, maana kipindi hiko hamna hizi za kutafsiri za Azam si nini hamna. Basi nimerudi saa 3 na kumbe ile hali mama ile akawa kila siku anamwambia baba, mwanao anaenda huko nje, anafanya umalaya huko, anarudi hapa saa 8 za usiku. Yaani ile saa 2 ninayozungumzia yeye kwake ilikuwa saa 8 ya usiku. Kwake ilikuwa saa 8 ya usiku. Kumbe baba huko anaambiwa vya kuambiwa. Mimi kila siku naenda kwa shangazi narudi, najua hamna shida. Najua tu kawaida mimi pale sipewi ya kula, hamna shida, sidai mimi. Naenda kula narudi. Siku hiyo baba amekuja, niko sebuleni naangalia tamthilia, akanikuta saa 3. Sikujua kwanza baba kaja, nikajua ndio surprise. Shikamoo baba. Marhaba, ujambo? Sijambo. Wewe unashinda wapi? Kwa shangazi. Unalala wapi? Nalala hapa. Kalale huko huko unakoshindaga. Baba, naendaje kulala kule shangazi na baba shangazi wamepanga chumba kimoja, wanalala kitanda kimoja. Mimi naendaje kulala? Ndio nimekuambia hivi, unakokula kashinde huko. Kwa nini ule huko uje ulale hapa? Nikamwambia baba nakuja kulala hapa kwa sababu hapa kwetu. Na ndio maana nakuja kulala hapa. Sasa utaniambiaje? Nikwambia nyanyuka. Yaani ninavyosema hivyo baba kashainua na mimi akanisukuma na teke. Akaenda ndani akachukua begi langu akanitupia na nje. Yaani nimefukuzwa kama nimetoka sijui kufanya kosa gani. Hey, na baba unanifukuza sasa saa 4 tena. Mimi nimekwambia nenda huko huko unakokula. Nimefukuzwa kama mbwa. Yaani kama nafukuzwa sijui na mtu gani. Nimeshangaa. Hey, baba kwa hiyo ndo unanifukuza. Nimeshakwambia ondoka. Mimi nilichokifanya nimechukua lile begi nimeenda kuweka kwa majirani zangu. Jamani niwekeni ile begi. Mimi usiku sitaki watu wajue kama nimefukuzwa na baba. Jamani baba akaniona akaenda akawatukana wale majirani, shenzi zenu wajinga nyinyi, mpeni hilo begi lake na nimuone mtu anashirikiana na huyo mtoto. Nitakuja kumfunga sijui nini nini. Hey, majirani akamwambia tunaogopa. Chukua mizigo yako, nenda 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 nenda, usitugombanishe sisi na familia yako. Mimi na begi langu usiku nakokota, nakwambia saa 4, naizungumzia hiyo saa 4 kwa mtoto wa kike mwenye miaka 17 kipindi hiko, naenda nakwambia naogopa, lakini sasa nifanyeje? Naenda kwa shangazi. Nimeenda mimi saa 4 nagonga, shangazi hodi. Vipi? Naambia shangazi nimefukuzwa. Umefukuzwa? Umefukuzwaje? Naambia ndo nimefukuzwa na baba, nimeambiwa ninakokula nikalale, huku ndo ninakokula ndo nimerudi. He? Ananiambia makubwa. Haya pita ndani ulale. Tulichofanya wakatoa neti ile, bashangazi na shangazi wakasogea hivi, mimi nikalala huku pembeni kabisa, wakaniwekea pembeni huku, kulikuwa na paka yake analala, kwa ndo tukawekwa kule na paka tukalala, kwa sababu yule paka alikuwa amenizoea, kwa hauna shida. Asubuhi ilikuwa Jumamosi, shangazi yangu mimi ni Msabato, akaa anaenda kanisani. Akaniambia sasa nikwambie mwanangu, mimi naenda kanisani. Ila nikirudi nisubiri hapa, nikuchukue twende tukaongee na babako, kwa nini akufukuze? Anataka kitu gani? Lakini nisubiri hapa hapa. Shangazi kaenda kanisani, mimi mwandishi kila nikikaa akili yangu hainipi. Kwa nini baba anifukuze? Sababu nini? Najiambia mwenyewe. Hivi kwa nini baba kila siku kanifanyia moja, amenisema kwa hili. Kila nikifikiria kila makosa ambayo naambiwa ni ya uongo. Na hili pia la kufukuzwa nyumbani. Nikasema hapana, sasa imekuwa too much. Nikabidi mimi niende kule nyumbani chap chap. Nilipoenda kule nyumbani, nilipomkuta yule mama, nikamuuliza baba yuko wapi? Akaniambia babako hayupo, ameondoka. Nikachukua simu nikampigia baba. Baba samahani, nina shida kuongea na wewe, pia nina nguo zangu nyingine nimeziacha huko. Akaniambia usiongee na mimi, ongea na mama yako. Nilipoongea na mama nikamwambia baba akaniambia niongee naye. Akaniambia wewe afadhali muondoka tule kuku kwa mrija.
Mimi sina shida na wewe, yani bora ulivyoondoka nitanenepa. Alivyoniambia vile mimi nilikasirika, tulianza kusemezana sasa pale. Nikamwambia hivi, mama una shida gani wewe? Yaani wewe kila siku ni wewe, kila siku ni wewe, kila kitu tunafanya sisi, kila kitu tunafanya sisi. Kwa nini lakini? Na kipindi niko tayari na mtoto mmoja. Tulisemezana, lakini mwisho wa siku yule mama alinitukana akasema wewe mtoto mshenzi, na mimi sasa kwa sababu nimepanda hasira tukasemana vibaya. Mwisho wa siku akampigia simu baba, mwanao amekuja nyumbani kunitishia kuniua. Baba akamwambia mpeleke polisi. Mwandishi, nikawekwa polisi kwa mara ya kwanza nikiwa na miaka 17. Mama yangu ameniambia nimemtishia kumuua, lakini tukatolewa pale polisi, kesi ikaenda mahakamani. Mwisho wa siku akasema nilikuwa sitaki kumfunga, nilikuwa nataka nimfundishe adabu. Tukaongea chemba, adhabu niliyopewa na baba nisikanyage pale nyumbani, nipite mita 100 mpaka yeye siku atakayojisikia kuniambia nikaribie pale nyumbani.
Adhabu kutoka mahakamani.
Adhabu hiyo nimepewa na baba, sio mahakamani. Mahakamani si tumeongea sasa chemba court. Kwa hiyo baba kwa sababu amesema mimi nitamvunjia ndoa yake, na yeye anampenda sana mke wake, hawezi kumwacha mke wake kwa sababu yangu. Kwa hiyo adhabu aliyochagua akamwambia hakimu nipewe hiyo adhabu, na hiyo adhabu nikasomewa na hakimu kwamba baba yako amesema ukae mita 100 na nyumbani. Ukikanyaga pale nyumbani maana yake hii kesi tunairudisha tena mahakamani na tunaenda kufunga. Mimi nikaa sasa mbali na nyumbani toka 2007. Maisha yakaenda kwamba niko mbali na nyumbani mpaka 2018 nilipomwambia dada yangu twende kwanza kwa baba. Sasa hivi tumeshakuwa watu wazima. Hem, turudi tujue kuna shida gani. Tumerudi kwa baba, tuliporudi tukaongea na baba yetu. Siku hiyo tumerudi na baba yetu sasa ameshaanza kuwa na yale maradhi. Ana pumu, ana pressure, ana kisukari, mpingili za mgongo sijui zimejaa maji, sijui moyo sijui umefanyaje. Yaani ana yale maradhi makubwa makubwa. Siku tulienda kuongea na baba yetu alipata faraja, tukakumbatiana, tukasameana na yule mama pia tukapeana na mikono. Tukasemezana vizuri, tukaongea hivi na hivi na hivi. Wakati huo mama yangu bado na baba ile wanahudumiana ile kisirisiri ninavyokuambia, yani ile kisiri miaka yote hiyo. Lakini mama yangu naye alishangaika kutafuta suluhu nayo ikashindikana, ila babangu anachosema mimi huyu ni mke wangu na nampenda.
Lakini mama yako hakuwahi kuolewa.
Mamangu hakuwahi kuolewa tena. Yupo tu akijua yeye ni mke wa Dani na watoto wake wawili basi. Kwa hiyo babangu yeye huku ndo anahangaika yeye. Mamangu mimi ametulia tu huku anaendelea na maisha yake. Ilifikia mahali akaanza kuwa mlevi, maisha magumu, analewa, anafanya hivi. Sisi sasa ndo muda huo tunapambana na mama. Yote kwa yote haina shida. Shida imekuja 2020 na huu mwaka 2025, mwaka jana 2024 babangu akaanza kuumwa sasa, kuumwa ile seriously. Pingili za mgongo zimeanza kujaa maji. Sisi tukaitwa kama watoto kwamba baba yetu anatakiwa afanyiwe operation, lakini operation hii ina mambo mawili. Anaweza akafanyiwa akapoteza maisha au la akalala moja kwa moja, yani akawa asiinuke, asipate nguvu tena za kusurvive. Kwa hiyo sisi kama watoto tukasema hapana, baba yetu asifanyiwe operation kwa sababu bado tunamhitaji baba yetu, pamoja na migogoro ya hapa na pale, lakini baba yetu tunamhitaji. Kweli baba hakufanyiwa operation. Amerudi nyumbani, tumekaa baada ya siku tatu, mimi napigiwa simu, baba yako amefunga ndoa ya kanisani
Na nani huyo?
na marafiki zangu ambao nimesoma nao Kilwa.
Funga ndoa na nani?
Funga ndoa na huyu mama. Yaani si walishafunga ndoa ya bomani, wamefunga ndoa ya Kikristo tena. Kabidi mimi nishangae, kwani kuna nini kinaendelea? Mama yangu bado yupo na ndoa yake. Tena baba alishafunga ndoa ya bomani, sio shida. Ndoa ya bomani wameona haitoshi, wamekuja kufunga tena na ya Kikristo. Mimi kabidi nimpigie simu baba.
Na hakukuwa na kipingamizi kwamba huyu ana ndoa nyingine.
Sasa mimi ndio ikabidi niulize, nifuatilie, niulize shida ni nini?
Ah, sawa.
Baada ya kuisikia ile ndoa mimi nilitaharuki, ikabidi nipige simu. Nikampigia simu baba. Nikamwambia baba, kuna nini kinaendelea? Mbona nasikia kwamba amefunga ndoa na huyu mama ya Kikristo wakati mama bado yuko hai? Baba alichoniambia tu nitakupigia simu, nitakupigia simu, akakata simu.
Lakini muda huo baba alikuwa anaumwa.
Baba kama nilivyokuambia tayari ndo tushapigiwa, yani tayari pingili za mgongo zimeshaanza kumsumbua, tayari anapumua, ana pressure na sukari. Yani tayari ameshadhoofika, yale maradhi yameshaanza kumleta shida. Maana ile ndoa imefungwa baada ya kufuatilia, imefungiwa nyumbani sebleni. Katekista ndo amekuja kufungisha, katekista ndo amekuja kufungisha ile ndoa pale nyumbani sebleni.
Katekista na sio padri.
Sio padre, katekista ndo amekuja kufungisha ile ndoa. Kwa hiyo mimi kabla sijapata, yani sijapata mfumo mzima wa ile ndoa iliendaje, kwanza nikauliza wazazi kwamba kama kuna shida inaendelea mpaka hatuja, sababu sisi ndo wakubwa kwa kipindi hiki. Kabla kama kuna shida tuambiwe au tungeambiwa tushauriane kuna nini. Mama bado yupo, why kuwe na ndoa?
Mama ana ndoa nyingine.
Ndoa, why kuwe na ndoa nyingine? Afu ndoa katekista. Lakini mimi kwenye kufuatilia nikaambiwa sio katekista, aliyefungisha ni padri. Lakini kwa nini padri? Padri ameambiwa baba hajawahi kuoa. Kwa hiyo Masenga amejithibitishia mbele ya padri kwamba yeye hana ndoa, hajawahi kufunga ndoa. Akaulizwa kuhusu sisi watoto wake, akasema watoto wangu mimi nilikutana nao, nilikutana tu na mama yao, tukakutana tu, tukafunga ndoa.
Mimi ile ilinichanganya sana. Shida ndo ilianzia hapo kubwa.
Na hakukuwa na pingamizi lolote kanisani.
Hakukuwa na pingamizi. Hakukuwa na pingamizi kwa sababu ndoa haikutangazwa.
Lakini ni kweli ndoa ilifungiwa nyumbani.
Ndoa ilifungiwa nyumbani, na mpaka naongea hivi kwa mapana zaidi ni kwamba ni mimi nilifuatilia. Mimi nilienda mpaka kanisa lililofungiwa ndoa. Nimeenda kwanza, nimeenda parokiani kwa Kilwa Masoko. Yeye mwenyewe paroko wa pale alikuwa hajui, huyo paroko mkuu wa pale alikuwa hajui. Akafuatilia, akaenda kanisani siku hiyo, akaanzisha misa, akaulizia hii ndoa, akasema kweli ndoa imefungwa, na amenipa karatasi, ni kwamba ninayo karatasi hiyo ya ndoa iliyofungwa, lakini ile karatasi kwenye daftari haijaandikwa. Ipo tu kwamba wamepewa cheti cha ndoa, lakini kwenye daftari haijaandikwa kwa sababu yule mzee hajaruhusu ile nani iandikwe kwenye daftari, na kuhofia kwake kumbe kwa sababu tayari ana ndoa. Lakini pia Lugoba ambapo ndo kwenye ndoa ilikofungwa baba yangu na mama yangu, nimefika mimi pale, ndoa ile hawana taarifa nayo, yani hakuna tangazo la ndoa lililoletwa pale. Manake kisheria kwenye ndoa ya Kiroma lazima itangazwe mara tatu, kwamba kuna fulani bin fulani anafunga ndoa na fulani bin fulani. Sababu ya kutangaza ndoa hii ni kwa sababu fulani ni mzaliwa wa hapa na ndoa yake labda alifungia hapa au alizaliwa hapa, ubatizo alipatia hapa, si ndio? Lakini tangazo lile halikwenda. Nikafuatilia kwenye kanisa walilofungia ndoa, tangazo halikutoka. Baba amesema tu kwa sababu mimi hali yangu mbaya, naumwa muda wote, naweza nikafa, naomba nifungishwe ndoa haraka haraka, ni bariki ndoa na huyu ndo mke wangu mimi, tulifunga ndoa ya bomani, kwa hiyo naomba tuhalalishwe kufunga ndoa ya Kiroma.
Ambao ndio wafanyakazi
Kazi sasa huyo, si unanielewa? Kwa hiyo shida mimi nilipoanza kufuatilia pale ndo balaa lilipoamka. Wakati ile ndoa mimi naifuatilia mpaka nikaenda parokiani, nikaenda jimboni Lindi kutoa ile taarifa, ile ndoa ikabatilishwa. Akasema hii ndoa ni batili kwa sababu huyu mzee tayari ana ndoa
ni nani aliibatilisha hiyo ndoa?
kule askofu mkuu wa kule Lindi akasema hii ndoa tayari ni batili. Tena wewe unachokifanya hapa, wewe unamsaidia huyu mama.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana naizungumzia 24.
2024.
Yes. Kwa hiyo baada ya vile mimi nikapewa tu karatasi zangu, nikaambiwa kaa nazo, yeye atakuja kuthibitisha kwamba ana ndoa gani, kwa sababu ndoa tayari hii hapa tunaiona, hii hapa sio ndoa, hii ni batili. Sisi tukarudi, tulikuwa mimi na shangazi yangu alinisindikiza. Tuliporudi baada ya kama miezi miwili mitatu, babangu mimi tunapigiwa simu, babangu anaumwa sana, amezidiwa. Simu ile mimi napigiwa na shangazi, ila taarifa za shangazi ananiambia kwamba amesikia taarifa nyepesi nyepesi kwa watu, ila hana uhakika. Nilichokifanya mimi nikampigia simu kaka yangu ambaye kutoka mimi sasa, ambaye wa mama huyo mwingine yule ambaye alikuwa rafiki wa huyu mama. Nikampigia simu nikamwambia, kaka, una taarifa kwamba baba anaumwa? Akashangaa, akasema na maana dada wewe hujui uko Dar es Salaam hiyo kipindi hiko mimi bado sijarudi Lugoba, niko hapa Mburahati, niko Dar es Salaam, niko Mburahati. Akaniambia dada wewe una taarifa? Yaani baba anaumwa, anaanza kupata mimi wa Arusha. Wewe hapo Dar es Salaam usijui. Baba amelazwa huko Kairuki. Nikasema hivi ni kweli? Akasema yeye. Nikasema basi haina shida. Asubuhi nikampigia simu dada yangu, ikabidi sisi asubuhi tutoke tukaenda hospitali Kairuki. Tulipofika pale Kairuki tukakuta familia ya yule mama ndo wako pale hospitali. Tukafika ikabidi tuulize hali ya baba ikoje, tukaambiwa bana baba anapumulia gesi. Lakini tunauliza watu ambao tunaona tunawamudu, yani hatuulizi direct kwa ule mama. Katika ile familia tumechagua au tuliwakuta na familia yetu wale wa mbalimbali wale, ndio tukajaribu kuwauliza. Na kaka yetu yule wa Shinyanga na wa Arusha naye alikuwa kafika. Kwa hiyo yeye ndio tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwake. Tumekaa pale asubuhi, nadhani tumefika pale mida kama saa 3. Tumekaa pale mpaka saa 7, kaka yetu anakuja anatuambia, dada zangu nina maongezi na nyie. Mimi sasa na dadangu mkubwa. Akatutoa pembeni kila chakula, anatuambia bwana dada, nimeambiwa niwaondoe hapa hospitali, hamtakiwi kuwepo eneo la hospitali. Sisi tukashangaa tena. Hatutakiwi kuwepo eneo la hospitali, maana yake tunafukuzwa, yani tusimuone baba yetu. Ambia yeye kwa sababu mgonjwa akiwaona nyinyi atakufa. Nikaambia like serious, yani nilibidi nicheke kwanza. Roho inaniuma afu nacheka. Nikamwambia kaka unasemaje? Akaniambia dada, mimi nimeagizwa. Mimi nimekuwa nje na nyinyi. Nimekuwa huko kwa mama yangu. Lakini na mimi niliuliza swali hili hili ambalo nyinyi mnaniuliza. Mimi sijui, na wao walitaka kuwafuata kiugomvi, mimi ndo nimewatuliza. Nimewambia wale ni dada zangu na melonono mazuri, subiri nitawapa taarifa. Naomba kujua kutoka kwenu kuna shida gani inaendelea katikati.
Na anayoyafanya hayo yote ni nani?
Anayeongea hivyo ni kaka yangu.
Ambaye anatoa maagizo hayo.
Anayetoa maagizo ni mama.
Mama yenu wa kambo, mama yenu mfanyakazi.
Mama yetu huyo mfanyakazi ndo anayetoa hayo maagizo. Akasema maagizo haya ametoa mama na akishirikiana na mwanae mkubwa ambaye ni Sande, anaitwa Sande, sasa hivi anasoma chuo. Yeye ndo alitaka kukufuata, akasema mimi namfukuza, mimi ndo nikamwambia hapana tu. Kwa hiyo nimeambia nyinyi muondoke hospitali, nikamwambia kaka hapana, mimi siwezi kuondoka hospitali, hali ya babangu sijui nani, hajui nani anaingia, hajui nani anatoka. Eti niondoke nikakae nyumbani nile ugali ushuke. Nikamwambia hapana kaka, siwezi kuondoka. Akanambia dada, kwa kuepusha shari naomba muondoke. Wakati tunaendelea na yale mazungumzo, simu ya kaka inaita. Kumbe kule nyuma wakati sisi tunaongea, shangazi ameshakuja na ba mdogo. Shangazi aliyekuja na ba mdogo yule ambaye alikuwa mchumba wa mama.
Mpaka baba akamchukua kipindi mikononi mwake. Kumbe na wao wanatakiwa pia waondoke hospitali. Sasa kaka anapigiwa simu, huku nako shangazi yako na baba yako mdogo wamefika, na wao wanatakiwa uwafukuze. Kaka ndo anasema he, kumbe kuna haya tena jamani, mimi palipobaki nimemaliza, fanyeni wenyewe. Mimi nilijua shida iko kwa dada tu, kwa dada zangu, kumbe kuna shangazi na baba mdogo. Hapana, naona hapa kuna tatizo. Hilo tatizo mimi msinishughulishe, malizeni wenyewe. Kaka akaacha pale maongezi, sisi tukainuka tukaenda sasa na tukawaita shangazi na baba mdogo, tukamwambia jamani, kilichojiri sisi hatutakiwi hapo hospitali. Sababu nini? Mgonjwa akituona atakufa. Hilo tu. Mgonjwa akituona atakufa. Mgonjwa yuko ICU, hajui anaingia, hajui anayetoka. Sisi anatuonaje? Anayetufukuza sio mgonjwa, anayetufukuza ni huyu mama. La msingi tukapanga, tukamwambia jamani, huyu ni ndugu yetu sisi. Huyu mama yeye ni mpenzi wake tu. Baba yetu sisi akiondoka, atalia leo, kesho kesho kutwa anaweza akapata mwanaume mwingine akaolewa. La msingi sisi tusiondoke hapo hospitali. Ila kwa sababu kuepusha shari, hospitali iko kimya, tukakaa eneo la nje tuone nini kitaendelea. Tutawauliza waliokuwepo ambao tunawamudu. Sisi tukaenda kukaa eneo la mgahawa, tukala, tukawa tunakunywa soda huku tunauliza nini kinaendelea. Tukamwambia bwana, mgonjwa anatakiwa apelekwe Muhimbili akafanyia operation ya kichwa kwa sababu kunaonekana kuna damu imevujia kwenye ubongo. Kwani shida nini? Tunauliza tu, tunaambiwa kwamba baba alianguka. Alianguka akiwa wapi? Tunafuatilia. Yaani yote tunafuatilia kitu kiwa nje ya hospitali. Baadaye tukamwambia bwana, mgonjwa hatoki tena. So sisi tuliambiwa tutoke kwa sababu mgonjwa anapelekwa Muhimbili, akitoka pale nje atatuona ingawa yuko kwenye machela. Lakini baadaye tukaambiwa mgonjwa haondoki. Kwa sisi tukarudi. Mida kama saa 12 tunarudi tena pale Kairuki. Tuliporudi wale walipotuona wakahamaki. Yaani ile he, wamerudi. Lakini sisi hatukuongea na mtu sababu sisi hatukutaka shari, tumekuja kwa ajili ya mgonjwa. Tukakaa eneo tu, tumekaa pale mpaka usiku, mradi tu tuone taratibu zinazoendelea. Giza lilipoingia kila mtu akapanda gari akarudi kwake. Ba mdogo akaondoka, shangazi naye akarudi kwangu, tukaondoka wote. Mbolati akasema mimi siwezi kuondoka mpaka nijue hali ya kakaangu. Dadangu naye akarudi Goba. Kesho yake asubuhi kakaangu akatupigia simu akatuambia bwana, huyu mtu yuko Muhimbili, anapelekwa Muhimbili kufanyia operation ya kichwa. Sisi tukaandamana tena tukaenda Muhimbili. Tulipofika pale Muhimbili tukatafuta wale wamekaa maeneo gani ya karibu kule kwenye jengo la Moi, na sisi tukaenda kukaa karibu. Lakini hatuongei sasa, tumekuwa sasa tumeshakuwa maadui, maana tumefukuzwa live. Tumekaa tu jirani yao. Kwa hiyo kinachoendelea sisi tunawaangalia tu, akienda huku na sisi tunawafuata. Wanaenda kufanya nini? Mgonjwa labda anaenda kufanya operation, tukapata tu taarifa bwana mgonjwa ameshafanywa operation, ila sasa hivi bado yuko ICU, hatakiwi wagonjwa. Tumekaa muda wetu wa kuondoka ulipofika tunaondoka. Maana sisi tulikuwa ruti zetu ni hospitali nyumbani, lakini hatubahatiki kumuona mgonjwa. Ilifikia mahali tukapata taarifa kwamba mgonjwa ameshatoka ICU, amerudi wodini, kunatakiwa sasa watu wanne wamuone. Katika wale watu wanne walau sisi tukaomba nafasi. Basi katika hao wanne walau nyinyi ambao mmemuona kila siku na sisi tunapata nafasi hata mmoja mmoja. Alichofanya akaenda kwa nesi ambaye yuko mlangoni. Akawaambia asiingie mtu yoyote kumuona mgonjwa pasipo ruhusa yangu. Mimi Happy Athmani Likunje ndo mume wa huyu. Tena nina pete ya ndoa, mimi ni mke halali wa huyu mwanaume. Kwa hiyo asiingie mtu yoyote kwa sababu hao wanaoingia wanaweza wakamtilia sumu akafa. Sisi tunaenda mlangoni tunazuiliwa, tunaambia jamani, tumepewa taarifa mgonjwa hatakiwi kuonana na mtu ambaye anaweza akamkaraisha. Na nyinyi ni maadui zake wakubwa. Kwa hiyo hairuhusiwi kuingia mgonjwa. Sisi ni maadui zake. Haina shida. Sisi tukawa tu kazi yetu, tunaenda hospitali tunarudi. Mpaka baba yetu aliporuhusiwa. Siku anaruhusiwa, dada yangu alichokifanya akaniambia, mdogo wangu mimi ninaenda kumwangukia yule mama nimuone baba. Nikamwambia dada yangu kamwangukie wewe, kwa sababu mimi sioni sababu itakuwa nifanya nikamwangukie yule mama wakati yule mimi ni baba yangu tena mzazi. Kumuona nimwangukie mtu. Akasema mdogo wangu kamlamba miguu. Mimi nikamwambia dada yangu kwa kweli siwezi, kwa maisha tuliopitia bado kumuona baba pia shida. Babangu siku anaruhusiwa, nikamwambia mimi ninachokifanya dada, naenda nyumbani kwao. Anafikia wapi? Nikapeleza kwamba anafikia nyumbani ukweni kwake baba, anafikia kwa mama Ukonga. Mimi nilienda pale, babangu anaruhusiwa, wanakuja wananikuta mimi pale. Lakini nimefika sikuwa na shari. Shari ya nini? Mimi nimefuata babangu. Babangu alipoingizwa ndani nikamuomba mama. Nikamwambia mama, naweza kumuona babangu? Akanijibu bado. Nikamwambia kwa hiyo bado siwezi kumuona babangu. Sawa. Nikapika pale, nikasaidia kazi za pale, nikadeki pale, nikapika chapati asubuhi ilipofika. Maana nililala hapo hapo. Asubuhi kumekucha, nimeshakunywa chai, nataka nirudi kazini. Nauliza, naweza kumuona babangu? Kaambia sawa jamani, mimi naenda. Nikaondoka, nikamwacha mwanangu. Mwanangu mimi pia nimempa jina la babangu. Tena nimempa jina lote, anaitwa Daniel Michael Masenga kama babangu. Nikamwambia mwanangu, baki. Ila nakuomba mwanangu, tafuta nafasi walau muone babu. Ukimuona wewe mimi roho yangu itaridhika. Muone tu babu ujue ukoje. Mimi niliondoka nikamwacha mwanangu kule nyuma. Najua ile sehemu nilomwacha sio salama kwake, kwa sababu kama mimi sipendwi, hata mwanangu pale atakuwa hana nafasi. Lakini nilimwacha kwa sababu ya upendo wa babangu ulojaa hapa. Pamoja babangu alinikaraisha, lakini bado ni baba na bado nina mapenzi naye kama mzazi. Mwanangu alibaki, dadangu naye siku ile akaja. Alipokuja dadangu, alimlamba yule mama miguu. Alilia kwa machozi, naomba chonde nimuone babangu.
Yule dada baada ya kulia na kusaga meno na kulia ndo akaruhusiwa kumuona baba. Akaruhusiwa, akaingia ndani akamuona baba. Baba alipomuona alilia sana. Aliuliza tu, Kathe yuko wapi? Kathe yuko wapi? Akaambiwa Kathe baba alikuja jana lakini hakupata nafasi ya kukuona. Wanangu, wanangu. Baba analia machozi. Dada ametoka ananipigia simu ananiambia, mdogo wangu baba anatupenda. Baba kuna kitu anapitia kiko ndani ya moyo wake ambacho hawezi kutuambia sisi watoto wake. Sio kwa machozi yale ambayo baba analia. Nikamwambia dada tufanyaje? Akamwambia tusikate tamaa. Bado tukae tu sambamba na baba yetu kwa hali aliyokuwa nayo anatuhitaji sana sisi. Nikamwambia sawa dadangu, haina shida. Kweli na mwanangu akaruhusiwa kumuona. Kwa hiyo kesho yake nilipokuja Jumapili kumchukua mwanangu, nikamuuliza mwanangu, vipi umemuona babu? Akaniambia nimemuona babu mama, babu anaumwa. Na mimi siku nilipokuja bado siku sita, nikamuuliza bibi sasa, ndiye ni mama wa huyo mamangu wa kambo. Bibi, naweza kumuona baba? Nikamwambia ngoja tuongee kwanza na mama yako ndo tujue kama unaweza kumuona mara. Alipoenda akaongea na akamwambia nimeambiwa bado kumuona. Nikamwambia jamani asanteni, mimi naenda. Ila nilichonania wakati naondoka ile mama alifungua mlango bila kujua mimi niko sehemu ya ile mlango. Nimemuona babangu kwa kumchungulia ile chap, mlango ukafungwa. Yaani na nilivyostukia mimi nimesimama pale mlango ukafungwa. Nimemuona tu babangu amefungwa bandage huku kichwani, amefungwa sijui ile kitu gani hapa. Nimemuona tu hivyo. Nikaondoka. Nilipoondoka mimi siku sikurudi tena. Nimekaa baada ya siku tatu mimi mafuriko yale ya mwaka hivi nilikuwa mwaka jana mwezi wa 11, si ndio? Mwaka juzi, hii naizungumzia mwaka juzi sio mwaka jana. Kule yale mafuriko ya maji yanarudi kwenye njia yake. Watu wengi tukaambiwa tumekaa kwenye maeneo ya njia ya maji tuhame. Mimi sasa ikabidi nitafute namna. Nitafanyaje? Nikarudi nyumbani Lugoba sasa. Kule nyumbani kupo tu peke yake, watu sasa hivi hamna. Basi ngoja nirudi nikajipange upya huku nikiangalia maisha yangu, maana mimi ni kinyozi. Maisha yangu ya kuungaunga. Niingie saluni ya huyu ninyoe, niingie saluni ya huyu ninyoe, nilipo 10,000 maisha yaende. Kipindi hiko linatokea balala kwamba maji yameingia kwa haraka haraka, sina pesa tu ya pap pap kuchukua kwenda kutafuta nyumba nyingine. Nikaona hapa cha kufanya, na kashingia 40,000 yaka, kwa sababu mimi watu wengi wa maroli kule nyumbani nafahamiana nako. Nikachukua bajaji, kabeba vyombo vyangu viwili vitatu, nikaenda Mbezi, nikarudi nyumbani. Shida ilipokuja niliporudi nyumbani, ile nyumba nilikuta chafu kwa sababu kama imetelekezwa, hamna mtu. Nikajisaidia, nikafanya usafi sehemu zilizovuja vuja kwa uwezo wangu. Nikaangalia mle ndani kuna matakataka yaliyoharibika, machuma chuma labda ya ajabu ajabu yameozaoza, nikayapima pale kwa jirani, nikapata hela, nikanunua vibati vile. Si unanielewa ninavyoongea? Nikapata vibati vile nikaweka pale sehemu inayovuja, wala nipate stara, sehemu nilale kwa amani. Nimekaa siku ya kwanza nimefanya usafi, siku ya pili, siku ya tatu nakuja kufuatwa na polisi. Napelekwa kituoni. Nafika kituoni nauliza ninakosa gani, naambiwa unashtakiwa kwa kuvunja na kuiba kiasi cha shilingi milioni 4 na 82,000 na 72,800. He, nimeiba tena? Anayenishtaki nani? Namuona mfanyakazi wetu wa dukani. Ambaye kwa kipindi hiko ndo hakuwepo, alienda kuzika, alifiwa na baba yake. Kwa hiyo alipopata taarifa yule mamangu kwamba mimi niko Lugoba, akamwambia yule mfanyakazi mpeleke polisi tena msingizie kwamba amevunja nyumba na kuiba. Nikamwambia nyinyi mnajua huyu alionishtaki ni mfanyakazi wetu, afu mimi ni mtoto wa ile nyumba. Nimevunja wapi yani nimeiba? Kavunja nyumba yangu. Mfanyakazi anasema kavunja nyumba yangu, ameiba cash milioni 2 na vitu vyenye thamani ya milioni 2 na 700,800. Nililia kwa uchungu sana. Mwandishi, nililia kwa uchungu. Ile siku sijaitarajia katika maisha yangu. Sikujua kama tatizo langu mimi lingeweza kupelekea pale, hata kama tuna migogoro, lakini sikupelekea kama mgogoro utafikia pale. Inaandikwa vile ile kesi naenda mahakamani. Kesi naenda mahakamani. Siku zote kwenye ukweli uongo jitenga. Ile kesi tuliizungumza, ikafika mahali mimi nikashinda kesi kwa sababu yule hana ushahidi wa kwamba mimi nimeiba na mimi ni mtoto wa pale nyumbani, nawezekani niibe eti hizo milioni ngapi afu niwepo pale pale nyumbani. Mwisho wa siku yule ni mfanyakazi. Baada ya lile swala kuliingilia, kwa sababu sasa baada ya ile kesi migogoro ndio iliongezeka, ile ya mvutano wa hapa na pale. Migogoro ilikuwa mingi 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 mingi. Mpaka ile kesi inaisha, tayari kuna migogoro sasa imeamka ambayo mingine ilishalala. Kwamba inaonekana mimi nimekuja kugombania mali. Baba yangu anavyoumwa, mimi nimejua baba yangu atakufa. Yote hayo sasa nasikia baba yangu anaambiwa kwamba nilivyoona yeye anaumwa, mimi nikasingizia kwamba nimepata mafuriko, nirudi nyumbani nikagombanie mali. Migogoro hapa na pale kila siku haiishi. Mwisho wa siku baada ya ile kesi kuisha, mamangu sasa nikawa niko naye pale pale nyumbani, niko naye pale pale, maana nyumba sasa imekaa peke yake. Akasema mimi hapa ni nyumbani kwangu, wao watajua huko na nyumba zao. Mimi hapa nikikaa na mwanangu maisha yanafanyaje? Yanaenda. Lakini kipindi kile nako nakaa na mamangu, mamangu naye anaumwa na kansa kipindi kile. Kwa hiyo nakaa naye, lakini mamangu akiwa kwenye hali ya ugonjwa, babangu akiwa kwenye hali ya ugonjwa. Nimemtibia mamangu, nimemtibia, imefikia stage mpaka mamangu anafariki akiacha ile migogoro. Mamangu amefariki akiwa tayari tumeshaenda mahakamani kama mara tatu, walau sasa mamangu anahitaji ule mgogoro uishi, walau wakae na baba wajue anayamaliza vipi, kwa sababu watatuacha sisi kwenye hali ya migogoro.
Lakini mama yangu Mungu akupenda amalize ule mgogoro, akiwa anafuatilia Mungu akamchukua. Mama yangu amefariki mimi mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 29, mbele yake mama yangu. Ameniacha nikiwa kwenye hali ngumu, nikiwa kwenye utata, lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amepanga. Siwezi kuforce mamangu aendelee kuwepo. Tukazika mama yangu, lakini taarifa za msiba kipindi baba ameshaanza kurecover, ameshaanza kukaa sawa. Nilimpigia simu baba na baba alisema kama nikipata mtu wa kunileta nitakuja, sababu baba hana uwezo wa kuendesha tena, lazima apate mtu amuendeshe aje. Lakini baba hakuletwa kwenye msiba wa mama. Msiba umefanyikia nyumbani kwake, msiba wa mke wake wa ndoa mwenye watoto naye wawili, lakini baba hakukanyaga. Na sio baba tu, hata huyo kaka yangu ambaye tunasema mimi na yeye ni ndugu, hawakukanyaga familia nzima. Sio kesi, tukasema sio lazima kuhudhuria kwenye msiba wa mama yangu. Tukazika mama yetu tarehe 29 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 5 tumemzika mama. Ilipofika mwezi wa 6 tarehe za kama 15 14, mimi nakuja kukamatwa tena na polisi. Naambiwa nimeharibu mali ya milioni 20. Naenda kuwekwa tena lock up. Hiyo siku nikalala lock up. Kesi inaenda mahakamani. Nimeharibu mali ya milioni 20. Aliyenishtaki baba yangu mwenyewe.
Hapo ilikuwa ni wapi?
Niko Lugoba. Kesi imeenda Lugoba, mahakama ya mwanzo. Nimeharibu mali ya milioni 20, lakini aliyenishtaki baba yangu. Lakini baba yangu akija pale mahakamani akiwa anaongea analia, anatetemeka, analia. Anaongea anasema niacheni na haya maisha, nimechoka. Namuuliza babangu, uachwe na nani? Mimi siishi na wewe. Manake anazungumza vile kwa uchungu baba yangu, anatamani kupatana na sisi watoto wake, lakini kuna kitu kimemzuia baba. Yaani kuna kitu kinamzuia, naona kabisa kwa macho kwamba babangu kuna kitu kimemfunga. Anatamani awe karibu na familia yake lakini anashindwa. Nini kinachomzuia mimi na wewe hatujui. Babangu ananishtaki mahakamani, anasema nimeharibu mali ya milioni 20, lakini akitoa story mali imeharibiwa vipi anatetemeka, analia kwa sababu ana kiharusi. Kwa hiyo akiongea kitu ambacho kinakinzana na moyo wake, mwili unakataa. Yaani mwili unakataa. Akiongea kitu cha kumfurahisha unamuona ana relax. Akisema kwamba huyu sio mwanangu, mwili unatetemeka. Amefikia mahali mahakamani amesema mimi mamangu hajamuoa. Amerudia tena mahakamani. Alipoulizwa kwamba mimi ananifahamu, akasema ananifahamu, mimi ni mtoto wake. Mtoto wake wa vipi? Akasema mama tulikutana kutana tu barabarani huko, tukatongozana, tukazaa watoto wawili. Sasa nashangaa ukavamia nyumba yangu. Maana mimi nimeambiwa kuingia kwa jinai na kuharibu mali ya milioni 20. Maana pale nyumbani mimi hapanihusu na sijulikani mimi mtoto wa nani. Nimevamia. Na baba akaenda kuthibitisha hilo kwamba mimi tu alizaa tu na mwanamke, lakini leo mimi anitaki afu nakuja tu nyumbani kwake. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na ushahidi wa ndoa ya mama, picha za ndoa, uthibitisho wa cheti cha ndoa. Ingawa cheti cha ndoa nilikuwa sina mimi mtoto, lakini nimepata uthibitisho kanisani na nimepata na mihuri na namba za ndoa nimepata, nikaenda nao mahakamani. Kwa mimi kwenye ile kesi nilitoka. Ila pia nilikuwa nashtaki kwa sababu mama mwishoni huko alipangisha ile nyumba. Sababu nyumba silikuwa ina wapangaji, alipangisha. Kwa hiyo mwishoni akapangisha mpaka mama anafariki. Mimi kuna mpangaji mwingine nilimpangisha ili nipate ile hela tufanye msalaba wa mama. Nilipangisha kwa yule msalaba wa mama, ile hela ambayo nimepangisha kwa kipindi kile, mahakama ikanikuta nina hatia ya kwa nini nimepangisha nyumba bila kumshirikisha baba wakati kipindi amefariki. Kwa hiyo nikapigwa faini ya 200,000. Lakini sikuona shida, mimi ni mtoto, inawezekana pale kuna kosa nimelifanya kwa mzazi. Kweli kwa nini nipangishe nyumba bila kumshirikisha baba? Lakini mahakama haijui kwa nini mimi sijamshirikisha baba, kwa sababu imefikia mahali sasa hivi simu ya baba anaimiliki wa mama. Ukipiga simu anasikiza sauti ya nani, kama ni kata anakata. Mtu anayejisikia ndo anakabidhiwa baba. Sababu baba yuko kwenye hali ya kuumwa. Kwa hiyo mimi siwezi kumshirikisha baba kumwambia eti baba kuna mpangaji kwa mama nataka mpangishe au mimi nataka nimpangishe kwa sababu ya msalaba wa mama, ili hali kwenye msiba tu wa mama hakuwepo. Kwa hiyo mimi sikuilaumu mahakama, ndugu zangu wakanisaidia wakati ule 200,000 ikapatikana, tukatoka kwenye ile kesi. Kesi imeisha. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba sasa baba anahimizwa na yule mama, kwa sababu alishakuja naye tena kwenye baraza la ardhi kumwambia waambie huyu mjui amfukuze ndani kwako. Baba kuongea vile anasema mimi jamani, huyu mwanangu mimi sina makosa naye. Hali ile ilipozidi, mimi namshukuru Mungu nilipata nguvu, watu walionisimamia, nikafika mpaka kwa RPC mkoa wa Pwani. Nilifika, hii tatizo analijua, alipiga simu kule baada ya migogoro kuzidi, akawaambia jopo la maaskari wakae na sisi, wajue familia hii ina mgogoro gani. Jopo la maaskari ambaye ni OCD wa pale Chalinze, OCS, wakakaa na sisi na wale wa upelelezi, sijui wana majina yao gani ya kiaskari, mimi mengine yananishinda. Sijui ya rati nini sijui. Wakakaa na sisi maaskari kama 4 5 hivi. Tukakaa pamoja, tukazungumza tukiwa baba, mama huyo, mama wa kambo, shangazi yangu ambaye alikuwa anauza duka la madawa, bibi yangu mzaa mama, mamangu mdogo na babangu mdogo mwingine.
Mkakalishwa pamoja.
Tukakaa pamoja na mama huyo mwenyewe wa kambo na mtoto wake huyo Sande.
Maaskari wale walituuliza, hii ni familia, lakini familia imeingia kwenye mgogoro mkubwa, tunataka kujua chanzo ni nini. Mwandishi, hivi nilivyokueleza ndivyo nilivyoeleza pale kwenye kikao. Mpaka nafukuzwa hospitali nilieleza pale kwenye kikao. Swali aliloulizwa mama, kweli uliwafukuza hao hospitali? Akajibu ndio. Sababu nini? Mimi ndo nilimwambia daktari hataki kuonana nao. Amekiri mwenyewe. Baba aliulizwa watoto wako na makosa gani? Jibu la baba alisema mimi watoto wangu nawapenda na sina makosa na watoto wangu, sijawahi kukosana na watoto wangu. Ila huyu mama anaona nikija kwa watoto napeleka hela nyingi. Hawa watoto wanaona nikienda kwa mama natumia vibaya kitu nilichoanzisha na mama yao. Baba yangu ameongea mbele ya jopo la maaskari. Akasema, je, baba unataka nini? Akasema mimi sitaki ya mambo yaendelee, nataka ya migogoro iwe ya mwisho, nataka kuwa na wanangu, nataka kuwa na familia yangu. Akasema mimi nikiwa na familia yangu mimi napona. Haya maradhi mengine yamesababishwa na hii migogoro, natamani kuwa na familia yangu lakini siwezi. Familia iko mbali. Shangazi yangu alipomshika mkono baba yangu, maana hiyo ninayokuambia hawajaonana wana miaka zaidi ya 10, wanakutana hapo kwenye kikao. Babangu alivyoshika mkono wa shangazi hakutamani kuuachia. Anacheka baba yangu, sijawahi kuona ile furaha na miaka mingi. Anafurahi baba, anatetemeka, ananyanyuka wakati kipindi hiko hata kutembea kwenye shida, ananyanyuka kwenye kiti anafurahi. Shangazi anamwambia afande, mgogoro ukiisha kakaangu anapona. Kakaangu haumwi. Kakaangu kinachomuuma ni kukaa mbali na familia yake. Familia ndio inamfanya huyu baba anaumwa. Baba anasema kweli, sisi watoto wenyewe hatuamini. Baba ananishika mimi mkono, anasema mwanangu mimi sina makosa na wewe. Yule mama anasema hapana. Hapana. Mpaka afande anamwambia kwani una nini? Tuambie shida waliokufanyia hawa. Anasema tu hawa watoto mimi hawataki niwe mama yao. Hana sababu.
Huyo wa KAMBO.
Mwisho wa siku baba akaulizwa tu una familia ngapi? Akataja na watoto wangapi? Ana watoto 6. Yule mama anasema mimi nimezaa naye watoto 3. Baba akasema hapana, huyu watatu mimi nilimwasili. Huyo sio wa kwangu, lakini mimi watoto wangu 6 na nyumba 4 alimwasili.
Huyo watatu.
Yaani huyo mama anaonekana kuna binti mwingine kadogo alimchukua, wenyewe wanasema alimwadopt, sijui alimchukua. Kwa yule mama akasema kwamba yule mtoto mwingine amezaa naye, lakini baba akakataa, akasema mimi watoto wangu ni 6. Lakini mimi sina makosa na wanangu, nina nyumba 4 nimezaa nao, watoto wangu hawa 6, huyu mwanangu wa pili, huyu mwanangu wa kwanza. Sina shida mimi na wanangu, natamani haya mambo yaishi. Tena mpaka maafande wakamwambia basi mzee, tafuta siku, kaa na familia yako, pikeni chakula, ita familia yako, mkae muongee mambo yaishe. Wewe ni mzee hapo ulipo, umeshastaafu, kutana na watoto wako, angalia mali zako zimekaaje ili usilete migogoro. Basi weka hiki asimamie huyu, hiki asimamie, haya mambo yaishe. Akasema nitafanya hivyo mheshimiwa. Tumeondoka pale tukiwa na amani, tunaongea.
Lakini wa KAMBO hakupenda.
Hakupenda hata kidogo. Tumetoka pale tunaongea, tunacheka, tunafanya nini? Mambo yameisha. Narudi nyumbani, nimefungiwa nyumba, sitaki kukaa.
Na nani?
Na mama.
KAMBO.
Na mwanae Sande. Sasa hivi anamtumia huyo Sande mkubwa we. Wamefunga nyumba, mimi sitaki kuingia mle ndani. Wakati humo ndani ndo kuna kila kitu changu.
Kisa.
Yaani kisa ndo hiki ninachokuzungumzia. Sisi kule tumetoka kupatana na baba yetu, tumesema ndo tumeshamaliza. Wao kwa sababu wana gari, mimi natakiwa nipande daladala. Na yule nyumbani nimekuta nyumba imefungwa. Naambiwa nikitaka amani iwepo basi nikakae kwa shangazi. Yanajirudia yale ya kwenda kukaa kwa baba mdogo. Nisikae pale nyumbani. Nikakae kwa shangazi. Nauliza tena jamani, tumetoka kuelewana sasa hivi. Tutakaa tutaongea tena, mnafunga mlango ambapo mimi ndo kuna vitu vyangu, biashara zangu ziko humo. Maana kipindi hiko hata ofisi sina ya kusema nina kinyozi na unga unga na vimashine vyangu, katokea mteja naenda namnyoa. Haya, nikakae kwa shangazi na kaja nimekuwa mtoto tena. Baba akaniambia kama unataka haya mambo kweli yaishe. Yaani walivyotangulia sijui waliongea tena nini na baba. Nimefika kabadilika tena. Kawa mbogo. Kama unataka aishe, kakae kwa shangazi yako. Kwa sababu nilitamani ile hali ya kwamba ishi. Mimi nikaondoka, nikamuuliza baba, lini unakuja? Akasema mimi nakuja Jumanne, tukae kikao tuyamalize haya mambo. Ila kwanza naenda kakae shangazi yako upepo upite. Sikufichi na watoto wanasoma, lakini nilifungia mpaka uniform mpaka na nikaondoka nikaenda kukaa kwa shangazi. Maana ile ilikuwa Ijumaa, maana yake Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne anakuja, tunafanyaje? Tunakaa kikao. Jumanne wale watu hawajaja. Mimi navaa nguo kwa shangazi, watoto wangu hawaendi shule, wamekaa. Jumatano hawajaja. Nampigia simu ile mama anasema sijui, tulitaka tuje. Hapo sasa kuna kesi sasa mahakamani ile ya milioni 20. Tulitaka tuje, maana kule nako tuambiwa ile kesi ikafanyajwe? Ikafutwe. Sababu mambo yameisha. Takuja sijui wakili wetu sijui anataka sijui akafute kesi, hayupo. Kwa hiyo tutakuja kesho kutwa. Ikapita kesho kutwa hawajaja. Wiki ya pili mimi niko nje, nikampigia simu yule afande, nikamwambia afande, tafadhali. Mimi niliongea na nyinyi lakini kuna 1 2 3 4 kinaendelea. Yule afande akasema, "He? Ina maana mlipotoka hapa kuna mengine yanaendelea." Akamwambia mama yenu ana shida. Huyu mama yenu kuna faida anaipata kupitia huu ugomvi. Haiwezekani kwa maongezi yale Unaniambia tena kuna mambo yamejirudia. Naambia mimi hapa nilipo nimefungiwa mlango, niko nje. Nilipompa tu vile taarifa afande, mimi nikamuita dada yangu, dada yangu akaniambia mdogo wangu weka pembeni. Hili swala sasa hivi niachie mimi, maana inapofikia sasa hata mimi kule nyumbani kwangu kwenye ndoa yangu sikai kwa amani. Dada yangu akavunja tu. Akavunja zake ule mlango, akatoa vitu vyangu, akaniambia shida au si nyumba yao. Akatoa ule mlango sababu ile nyumba ina partition mbili, na nyumba kubwa na vyumba vya uani. Akanitolea vitu vyangu, tukatoka tukashirikiana, tukatoa kitanda, godoro, kama kuna makochi, kama kuna nini, tukatoa vitu vyangu vyote. Tukaviweka vyumba vya nyuma ambavyo ni vyumba vya wapangaji. Tukaviweka, wakaniambia sasa mdogo wangu, tuwanunulie kufuli, tuwafungie, wakija wakute humo ndani ambapo hawataki labda wewe ukae, tukae huko kwenye vyumba vya wapangaji. Haina shida. Nimekaa kweli siku ile, imepita kama wiki ndo wamekuja. Walipokuja tumefikia mahakamani, ambapo kule mahakamani tulishaongea tukafanyaje, kesi ile ikafutwa kwa sababu hakuna mgogoro unaoendelea. Kufika mahakamani, babangu anasema nimegaili kufuta kesi. Baada akashaondoka akarudi, nimegaili kufuta kesi. Umegaili kufuta kesi. Ambapo ni hiyo kesi ninayokuzungumzia hii ya 200,000 hiyo, maana nilienda mbele hapa kama nimerudi nyuma. Nimegaili kufuta kwa sababu huyu mtoto anataka mimi nife. Hakimu anamuuliza anataka ufe kivipi? Anataka tu nife, huyu mtoto ataniua huyu. Maana anamuota, mara anapanda juu ya dari, ananitumia watu waje kuniua, mara ananipigia pigia kelele. Sababu babangu stahili ana ile hali ya kuumwa.
Yule mama wa KAMBO
Vile wanavommezesha. Yaani unajua kama mtoto ukimmezesha ndivyo anavyokariri. Kwa vile anavyomezeshwa sometimes anasahau kama kamezeshwa, anaropoka sasa. Ananipandia juu, ananifanya mpaka wenyewe walicheka. Naona walizungumza kwa kummezesha lakini mwenzao akakariri tofauti. Akasema hapa mlikuja mlisema hii migogoro imeisha, leo unasema ufuti kesi. Sawa, ni maamuzi yako. Sababu mimi ni hakimu, siwezi kukulazimisha kufuta kesi. Huu ni binti yako, lakini mwenyewe ndio umeamua ufuti kesi, haina shida, kesi inaendelea. Kesi kwa hiyo haijafutwa, kesi inaendelea, ila naomba irushwe mbele kwanza nimuangalie. Sawa. Tumerudi nyumbani, wamekuta kule tumewapa funguo zao, maana alikuja pale nikamwambia funguo anazo dada. Dada akazituma funguo, mimi nikamwambia funguo zao sizitaki. Watakuja kusingizia lingine. Kama niliambiwa nimevunja, nimeiba milioni 4. Leo tena nimeomba milioni 20, kesho kutwa ataniambia milioni 100. Sina huo uwezo. Kaa nazo hizo funguo wewe. Kweli akaa nazo, siku walivyokuja dadangu akazituma kwenye gari, nikazipokea, nikamwambia funguo hizo. Wakafungua, walichokikuta, walichofanya nini, wamemaliza, wamekaa muda wao, wamekula, wamemaliza, wamefunga makufuli yao, hawa wameondoka. Mimi nikawa kule nyuma. Lakini agizo la baba kwamba muda ule anafika sasa hataki. Mimi sitaki ukae humu ndani. Nikamwambia baba hutaki vipi, mimi nitaenda wapi? Sasa hivi sina maisha. Hapa nipo nyumbani, nyinyi hampo, mpo huko Kilwa. Unaniambia nitoke hapa nyumbani. Nini ninachokifanya hapa nyumbani? Ehe. Shida nini? Ananiambia uondoke ukalale hata baa. Kalale hata baa, kakae huko, ukunywa kunywa pombe, muda ukifika, kalale hata barabarani. Yaani kitu anachokiongea unajua kabisa anachokiongea anafanya kama masiara, kwa sababu ni kitu ambacho wale ndo wametamani baba akiongee. Akitoka hapo analia, analia, anatetemeka. Analia, anatetemeka. Naambia baba wewe nenda. Ukirudi na imani ya yote yataisha. Mradi kama tumeamua kuyamaliza basi tuyamalize kiamani. Basi mwandishi imeishia hivyo. Babangu alipoondoka, mimi mpaka leo nipo nyumbani baada ya kulipa ile faini ya 200,000, nipo nyumbani. Lakini hivi ninavyokuambia, kila uchao napigiwa simu, naitwa kwenye baraza la ardhi, naenda naambiwa kuna mgogoro wa ardhi. Kila uchao sasa hivi kinachofuata wanahangaika kubadilisha hati ya nyumba, kwa sababu hati ya nyumba ya kule Lugoba iliandikwa Fausta na Catherine. Kwa hiyo sasa hivi wanachopambana sisi watoto wa ndoa wa kwanza, mimi na dada yangu.
Fausta na Catherine ambao ni
Kwa hiyo sasa hivi wanataka wanaibadilisha itoke kwenye majina yetu sisi iende kwenye majina ya watoto wake huyu mama.
watoto wa mama wa KAMBO.
Ambapo imefikia stage sasa hivi hata wale kaka zangu wakienda kumuona baba nao wanafukuzwa. Wanaambiwa kwamba baba hataki kuonana na mtu yote. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi baba yangu hana ndugu aliyekuwa upande wake. Yaani yule mama ndo anaamua nani aonane naye, nani asionane naye. Kwa hiyo sasa hivi baba yangu amerudi Kilwa. Lakini yuko Kilwa yuko yeye na mke wake na ndugu wa mume wake. Haruhusiwi mtu yoyote kutoka familia ya mwanaume kukanyaga kwenye ule mji kwenda kumuona mzee. Kwa hiyo mzee yuko yeye kama yeye. Ninachokiomba, kama kuna mtu yoyote ameguswa na hii story, kwa sababu serikali wamejitahidi kwa uwezo wao mkubwa mpaka nimefikia hapa sasa hivi niko nyumbani nimekaa pamoja nasumbuliwa. Ni serikali ndio imenisaidia, ingawa sio yote kwa upana, lakini kwa uchache walionisaidia, naomba at least atakayeona ameguswa anisaidie kivyovyote, aidha ana wakili wa kunisaidia kwenye hili au ana namna yoyote ya kunisaidia, anaweza akanipigia simu kwa ushauri, nini nifanye, nini kifanye, kwa sababu sasa hivi ndo naanza walau kujitafuta. Na kasaluni kangu nimefungua pale pale nyumbani, kuna ka frame hapo hapo nimefungua, lakini kufungua hiyo saluni naishi kwa mashaka. Yaani naishi kwetu lakini naishi kama nimeiba. Yaani nikisikia mtu kapiga hatua mimi nimestuka, nafikiria nakuja kukamatwa. Ingawa pale polisi walishawaambia marufuku kumleta huyu binti polisi. Atakaye kuja kumshtaki kwa kesi tunaanza kumweka yeye ndani. Hiki ndio kilichonisaidia sasa hivi nimekuwepo nyumbani kwa amani.
Kwa nini hilo agizo limetolewa?
Ile siku ambayo tunasuluhisha, ile suluhu ndio ilitoka kwamba tumeshasuluhisha, mambo yameisha. Kwa hiyo nisione huyu binti maana mimi pale kituoni nilikuwa kama nyumbani. Yaani naenda leo nakuja kamatwa kesho na, yani ilikuwa hivyo. Ni mtu wa kwenda kituoni kulala lock up kurudi. Kwa hiyo baada ya kwamba baba amesema hana makosa na sisi, agizo la maaskari wamesema kama kumbe huyu mzee hana makosa na watoto wake, marufuku mtu yote kuja kutoa shtaka hapa kwamba huyu binti si kaiba, si huyu kafanya nini. Atakayeleta shtaka kuhusu huyu binti yetu tunaanza kumweka ndani.
Wameshaona kama ni kamchezo.
Wameona ni kamchezo. Na kulingana na ile story watu wameipata, kwa hiyo wametoa onyo. Na hiko ndo kilichonisaidia toka mwaka jana mwezi wa 12 tunalimaliza hili. Sijakamatwa tena na askari mpaka leo. Lakini simu zinazopigwa kwangu mimi leo naitwa baraza la ardhi, kesho naitwa sijui baraza la kata, kesho kutwa naenda ni wao wanakuja familia nzima, ugomvi, tunagombana, tunatukanana, wanaondoka, wakija tutakuja. Yani sasa hivi imebaki sasa, kwa sababu baba akashasema hana ugomvi na mimi. Sasa hivi tumebaki mimi, Sande na huyo mama wangu wa kambo, ndio ugomvi uliokuwepo.
Lakini pengine baraza la ardhi hawafahamu chanzo na kila kitu, pengine wakifahamu na wao watakuwa mbali na huu mgogoro au?
Nikwambie kitu mwandishi, hakuna mtu ambaye haifahamu historia yangu katika hawa watu ambao nakwambia kuanzia mahakamani. Ni watu ambao walikuwa fahamu, labda ni hawa maaskari ambao walitukalisha chini ndio walikuwa wafahamu, wengi wao ni wageni. Lakini huko kwenye mabaraza ya kata humu mahakamani wote wanafahamu historia.
Kwa hiyo hilo ni shinikizo kutoka wapi?
Ni shinikizo kutoka kwa mama, kwa sababu yule mama ndo anakuja na mwanae, anasema nimetumwa na Masenga. Babangu mimi si anaumwa, anakuja naye Masenga, anafungua kesi. Yaani baba haji kwa mguu wake kusema namshtaki mwanangu. Yule mama na mwanae ndo anakuja, tumetumwa tushtaki Cathy ni fulani fulani kafanya 1 2 3. Kwa hiyo ni shinikizo kutoka kwa mama mwenyewe.
Uwezo wa kipesa pengine kuendesha hayo yote kuanzia mahakamani, baraza la ardhi, kila kitu, pesa zinatoka vipi?
Zinatoka kwa mama kwa sababu baba sasa hivi ni mgonjwa, kila kitu chake anakisimamia huyu mama. Babangu ana maduka ya madawa, ana sehemu yake mengi ya biashara ambayo mengine siyajui, ana maduka ya dawa, ana magesti, ana mafremu ambayo yanaingiza pesa. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi baba kulingana na hali yake hawezi kusimamia. Kila kitu anakisimamia huyu mama. Kwa hiyo uwezo wa pesa wa kuniendesha mimi anao.
Japo sio mke wa halali wa ndoa, ndoa ilibatilishwa.
Ndio. Ndoa ilibatilishwa, lakini yeye mpaka sasa hivi mama yangu amefariki, labda ameshajihalalishia. Kwa sababu mama yangu ameshafariki, inawezekana ile batili yeye ameigeuza kuwa halali. Mimi sijajua kwenye akili zao wanawaza nini.
Na kipindi baba anasema mara aote ndoto, mambo ya kichawi na nini, pengine kwa mtazamo wako mama anatumia nguvu ya kishirikina kuendesha hayo yote?
Najua anatumia nguvu ya kishirikina nyingine dhahiri, sio kwa uficho, kwa sababu kuna siku alishaleta waganga pale nyumbani mchana kweupe, wakawa wanafukia vitu wakiwa uchi wa mnyama. Waganga wamekuja na gari ya nyumbani, wametangulia wakafukia pale vitu kona zote nne za ile nyumba, huku upande wa kuliani, kushotoni, nyuma kuliani na kushotoni, wamefukia kwa makalio mchana kweupe.
Nani aliwashuhudia?
Majirani wamewashuhudia na mimi mwenyewe nilikuwepo, nimewashuhudia. Lakini siku wanakuja mimi nilikuwa bado sijarudi nyumbani, nimepigiwa simu, njoo uone nini kinaendelea nyumbani kwenu. Nimekuja na tumewashuhudia, majirani wote wa pale wameshuhudia. Mbuzi anachinjwa pale pale, wanafukia pale, walipomaliza wamekaa siku mbili, baba anakuja pale nyumbani. Kwa hiyo uchawi unafanyika kwa asilimia kubwa. Sasa hivi wanachokifanya, baba yangu anaumwa maradhi ya hospitali, lakini baba yangu anachimbiwa mashimo, anafukiwa mpaka umu, anaambiwa eti anaaguliwa, sio anafanywa nini. Akati babangu maradhi anayoumwa yote anajulikana, anaumwa pumu, anaumwa sukari, anaumwa pressure, pingili mbili za mgongo zimejaa maji, ni maradhi ambayo yanatibika kihospitali. Lakini babangu sasa hivi anatibiwa kwa waganga wa kienyeji. Yaani mganga akija Jumamosi anashinda Jumapili, Jumatatu anaenda. Sababu sisi kule Kilwa kuna mimi nimesoma Kilwa shule ya msingi. Kuna watu wengi ambao nafahamiana nao, majirani zangu. Kwa taarifa zote zinazoendelea, ingawa mimi babangu siwasiliane naye, lakini taarifa zote zinazoendelea kwa baba nazisikia. Kwa hiyo ina maana nguvu kubwa sana inayotumika sasa hivi kwenye akili ya baba ni ushirikina.
Ushirikina.
Ushirikina. Na ndo kinachomsukuma anakuwa mbali na sisi. Kwa sababu ili ujue ni ushirikina, mwandishi, siku ambayo anaitwa na jopo la maaskari, babangu mimi hakujua, hata yule mama hakujua nini kinazungumzwa. Sababu mimi niliwaomba, naomba babangu ana kitu anataka kuongea. Mpaka wanaletwa pale walikuwa wanajua wanakuja kulingana na ile kesi. Wakaja pale wakakuta mazungumzo yake, babangu hakupangwa, aliongea kilichokuwa moyoni. Kwa hiyo kile alichoongea pale yule ndo yeye sasa. Hawakumpanga. Lakini wakishaondoka naye hatua kadhaa, wakisharudi baba anakuwa mwingine. Anakuwa sio yule baba ambaye tunamtarajia. Anakuwa mwingine kabisa, anasahau kila kitu kinachoendelea. Na akisahau, sasa hivi wanachokifanya wanakaa karibu naye wanambonyeza. Kuna sehemu anabonyezwa na anakumbushwa kabisa. Yaani hawafanyi vitu vyao kwa kuficha.
Kuna sehemu ya mwili anabonyezwa.
Anashikwa tu anaambiwa ongea tulivyokuambia. Ongea tulivyokuambia. Kwa hiyo anaongea dhahiri, wala sio kwa kificho. Yaani sio kwa kificho kabisa. Lakini ni wapi utaenda kusema babangu anarogwa?
Nani utakayemwambia babangu anarogwa akakuamini? Yaani utaenda mahakama gani kushtaki kwamba mamangu wa kambo anamroga babangu? Hakuna. Na ndio maana nimejitahidi kwenda kwenye maombi, kumwombea babangu. Nimejitahidi kuomba watu wanisaidie kwenye maombi. Nimejitahidi kila namna. Mpaka hii hali imefikia hapa kupoa, ni nguvu kubwa imetumika kiimani. Watu wengi wamenisaidia. Nimeingia kwenye makanisa tofauti tofauti. Tofauti tofauti, mengi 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 mengi. Nimelia na Mungu wangu, nimeamka usiku nimesali. Hii hali mpaka naona imetulia, lakini bado naona nahitaji hata nguvu ya kibinadamu. Nahitaji hata serikali inione, nisikie kwamba nipo mimi binti ambaye toka mwaka 2003 mimi ni binti ambaye najipambania na maisha yangu. Najipambania kama vile nina akili nyingi, lakini sina akili, sina nguvu, sina pesa, lakini namshukuru tu Mungu amenipa ujasiri. Na ndio maana naweza. Lakini nina imani kama hili lingekuwa linamkuta dada yangu ndo angekuwa anapambana nalo hili, angekuwepo hivi sasa hivi, asingeweza. Na ndio maana mimi dadangu toka afukuzwe darasa la 5 alishajikatiaga tamaa na maisha yake. Aliishi vyovyote vile. Dadangu mimi aliishi vyovyote, aliishi maisha magumu yote unayojua wewe. Lakini mimi kwa nini nilisema kwa nini iwe hivi? Yuko hapa Dar es Salaam, yuko Goba, sasa hivi ameolewa, namshukuru Mungu yuko na mume wake. Lakini kabla hajaolewa amepitia shida nyingi. Mimi pia nimepitia shida, mimi nimeuza mpaka baa ili mradi nijikimu maisha yaende. Wakati ni binti ambaye nilikuwa napenda kusoma, ni binti nilikuwa napenda shule mpaka najikasirikia. Lakini kulingana na changamoto za maisha nimeishia kupata 4, lakini 4 niliyopata na point 27. Kwa uwezo wa baba yangu kwa kipindi kile alikuwa na uwezo wa kunipeleka hata ualimu. Lakini ilifikia stage baba yangu anasema mahakamani, sina pesa ya kumsomesha huyu, nina pesa ya kusomesha watoto wengine. Baba yangu kwa mdomo wake aliongea mahakamani, ile ambayo niliambiwa nikae mbali mita 100, niliwaomba basi naomba baba yangu anisomeshe. Aliniambia sina pesa ya kumsomesha huyu, nina pesa ya kusomesha watoto wengine. Na kweli watoto wake wamesoma international school. Mmoja akasoma pale Mbagala St Mary, mwingine sijui kasoma pale Ukonga, sijui kuna shule sijui inaitwaje sijui. Shule zote nzuri. Na sasa hivi mmoja yuko chuo, wako vizuri wanapambaniwa. Sisi tumeishia, mimi nashukuru nimeishia form 4 yangu. Dadangu ndo la saba lake hilo hilo aloishia. Tupo tupo tu. Kama vile hatujazaliwa na mzazi msomi, tunahangaika. Leo tunatafuta huku, bado kwenye kuhangaika kujitafutia riziki, bado hapo hapo tena tunasumbuliwa. Unaposumbuliwa, unapoambiwa leo una kesi mahakamani, una sehemu yako ya kutafuta riziki, ina maana unafunga, unaacha udili na kesi. Ukidili na kesi watoto wanateseka huku, hakuna mtu wa kusimamia. Wanateseka huku, tunahangaika huku, tunahangaika, bado na wao wanatuhangaisha, bado hawatamani basi walau mimi nimekaa nyumbani sijaja kufuata mali. Nimekuja kurudi nyumbani kwa sababu nilishapambana, nimekosa hela ya kupanga chumba kwa wakati huo, nimeamua kurudi nyumbani walau nijipange, nianze upya, niondoke basi nikapange. Lakini kipindi hiki niko nimekaa nyumbani nasumbuliwa, nini kifanyike sasa? Nini kifanyike? Naomba tu walau mtu yoyote atakayeona ameguswa na hili jambo, mimi anisaidie kwa namna yoyote. Sio kwamba mtu anisaidie kwa pesa, labda anipe mamilioni ya pesa, sio ni, yani walau hata mtu aniambie anza hapa, pita hapa, maliza hapa, walau hili jambo liishe. Natamani sasa hivi uwepo wa baba yangu. Yani sasa hivi ninachokitamani kikubwa, babangu basi ili arudi. Yani nitoke nikutane na babangu vile vile na hali yake ya ugonjwa, tuongee naye, tucheke naye. Lakini sasa hivi tunashindwa hata kumpigia simu. Ingawa tulishauriwa na RPC, alituambia tafuteni watu, kodini gari, muende hapo alipo baba yenu, mtafute serikali wasindikize. Kwa hiyo tutaishi kwa kusindikizana kwenda kumuona baba. Tutaishi kwa kusindikizana kwenda kumuona baba. Hatuwezi. Muda mwingine maisha yanatubana, tunashindwa kutekeleza hivyo vingine kwa sababu kila kitu kinataka pesa. Huko kukodi gari kutafuta ndugu ambaye anajiweza, anajitoa kwa hilo, maana utumie gharama. Ndugu wengine sasa hivi kila mtu anapambana na maisha yake. Mtu anakuambia mimi nadaiwa kausha damu, niache mimi nihangaike huko nifanye hivi, na mimi mwenyewe huyo ndo mzazi wenu. Sasa hivi kila mtu anapambana na tumbo lake. Kwa mimi nampambania babangu, mama yangu sawa, nimepambana naye nimemkosa. Kwa hiyo nako nimkose babangu nikiwa sina maelewano naye, bora mamangu nimempata nikiwa maelewano naye. Nimwache babangu hivi, yani niache tu kwa sababu upendo hamna, babangu anaumwa, niridhike na haya maisha.
Popote pale alipo huyo mfanyakazi wa ndani ambaye amekuja kuharibu mzunguko mzima wa maisha yenu, akiona video hii unamwambia jambo gani?
Mimi ninachomwambia na ninachokuambia Mama Sande, Happy Athmani Likunje, na nilishakuambia Mungu atakupa hitaji la moyo wako. Hiki unachomfanyia baba yangu leo, bahati nzuri Mungu amekupa watoto wa kiume. Watoto wako watafanyiwa hiki ukiwa unashuhudia. Naamini na naongea kwa uchungu, naongea kwa hisia. Ninaamini unachomfanyia baba yangu na ya baba yangu yataisha, ila watoto wako watakishuhudia hiki unachomfanyia baba yangu, na wewe ukiwepo unashuhudia. Hiko ndo ninachomwambia. Sina cha kumuomba kwa sababu nimeshamuomba vya kutosha. Nimemuomba, nimelia, nimemuomba, nimelia, nimemuomba, nimelia. Mwisho wa siku nikimuomba sana naonekana jeuri, nikienda kwake naonekana mchawi, naonekana na kila namna ya figisu. Lakini hiki anachokifanya, hiki unachokifanya, Kitarudia, kitarudi kwako. Ila ninachomuomba Mungu tu akupe hitaji la moyo wako. Hiko unachokitaka basi kitimie. Sina kingine cha kumwambia mwandishi.
Lakini ameharibu maisha yenu kabisa.
Kabisa. Ameharibu mfumo mzima wa maisha yangu, wa maisha yetu. Ameharibu mfumo mzima. Wenzetu kaka zetu wamefanikiwa kwa sababu wenzetu mama zao at least walikuwa wanajiweza. Hawa wawili wamewapambania watoto wao, ingawa kuna nguvu sawa nyingine imetoka kwa baba, lakini kupitia nguvu ya mama zao. Ila sisi mama yetu alikuwa hana uwezo wa kutupambania, kula yake ilikuwa shida. Mimi na mama yangu angekuwa ana uwezo kidogo, mimi form 4 yangu mama yangu mpaka leo angeniendeleza, lakini alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo maisha yetu umeyavuruga kwa kiasi kikubwa, lakini na imani hiki ulichokifanya kitakurudia Mama Sande, kitakurudia. Yaani kitakurudia kabisa, nina imani hiyo. Hata kama sio kwako, kwa uzao wako kitakurudia kabisa mwandishi.
Na ni funzo gani au elimu gani unaitoa kwa wananchi? Kuchagua mfanyakazi wa kuishi naye au mtu wa kuishi naye inaweza kugharimu usipokuwa makini.
Inakuwa inakugharimu kwa kiasi kikubwa. Yaani katika vitu ambavyo mwanadamu hupasi kukosea, hasa watoto wa kiume, bora ukosee kula ule chakula kibaya, utaenda msalani utaharisha, kuliko kukosea kuoa mke sahihi, mke mlezi wa familia yako. Yaani ukikosea kuoa umeharibu kila kitu. Baba yetu sisi alikosea kuoa. Alikosea kuoa, alafu pia aliona kwamba nimekosea, ila alikuwa anajipa uvumilivu kwamba yataisha. Alafu pia alimpa nafasi sana yule mama ya kuimudu familia yake. Kile ndo alichokosea. Kwa hiyo naisi jamii jamani, watoto zenu, kuweni karibu na watoto zenu. Na imani mimi baba yangu angekuwa karibu na sisi, asingetupoteza, asingejipoteza pia. Maana sasa hivi amejipoteza mwenyewe, anateseka baba yangu kwa sababu ya maamuzi yake aliyokuwa anachukua. Angetusikiliza nini tunafanya, vile alivyokuwa anatuadhibu, angekuwa anatuuliza kwani nawaadhibu kila siku, kwani mnakosea wapi? Tungemwambia baba kuna nini, angetusikiliza, angekaa chini, angejifikiria kwamba watoto wangu kwa nini wao kila siku wanafanya makosa, kwa nini watoto wengine hawafanyi makosa, labda angepata majibu. Lakini imekuwa hivi kwa sababu babangu hakuwa na maamuzi, hakuamua kujisimamia yeye na familia yake, aliamua kuendekeza kuegemea upande wa mapenzi kuliko upande wa watoto. Kwa hiyo kukosea kuacha mke, kuchagua wafanyakazi wanaume, mjiangalie sana, mtaharibu familia mazima. Yaani mtoto akikuambia nini anafanya, kwanza chunguza kabla ya kumjadili mwanao kwamba mtoto muongo, mtoto mbaya, mtoto ataniharibia ndoa. Chunguza kwanza, ukipata ukweli fanya maamuzi.
Lakini baba pengine aliwahi kuambia au kufikiri kwamba kuna imani ya kishirikina inatumika juu yake.
Baba hajawahi kuzungumza kuhusu masuala ya kishirikina. Babangu mimi ni mtu wa mafumbo mafumbo sana. Mimi kikubwa ambacho alichokuwa ananiambia, tena sio ambacho alikuwa ananiambia mpaka leo hii, ukipata nafasi ukiibaiba, akipata nafasi ya kukaa na mtu mzima, sababu kuna muda anaiba, anaendaga kuna sehemu anajificha, anaenda anaongea na watu. Natamani kuongea na wanangu, kuna kitu natamani niwaambie. Natamani kuongea na wanangu, kuna kitu natamani kuambia. Sasa hiko kitu sijui kwamba anatamani kusema, lakini hakuwahi kusema eti mimi ni ushirikina unanifanya hivi. Hakuwahi kusema, ila neno lake kubwa, nyinyi ndio wenye nyumba, nyinyi ndio wanangu, huyu ni mpita njia, huyu ni mpita njia, kweni na subira. Sasa hizi subira naona zinatushinda. Mimi nimeshavuta sana subira, nimefuata sana maneno ya babangu, nimevuta sana subira, lakini kuna kuelekea naona subira inanishinda.
Lakini unaona kufukiwa chini na waganga, kuzongozongwa na waganga kienyeji wakichanganya na dawa za kitabibu za hospitalini kunapelekea ni chanzo mojawapo cha yeye kuumia zaidi.
Hapana, siwezi kusema chanzo cha yeye kuumia. Babangu mimi kinachomuumiza sio waganga. Hawa waganga ambao huyu mama nadhani anadili nao sasa hivi, huyu mama amejikita sana kwenye mali kuliko upendo. Hamfanyi babangu aumwe sana. Huyu mama anatamani baba aendelee kurecover, ila kurecover kwake azidi kumdidimiza kiakili. Amdidimize kiakili ili walau amfanye azungumze kwa kinywa chake kwamba hawa watoto siwataki. Namtaka, kwa sababu ameshazungumza mara kadhaa kwamba Kathe, Fau, Sesi, Christina, Sesi Christina ni shangazi zangu. Siwataki hata nikifa wasisogelee jeneza langu. Afu kesho kutwa anasema sina makosa na nyie. Kwa hiyo huyu mama hatamani baba alale. Anatamani baba awe na nguvu, ila nguvu awe nayo ya mwili, sio ya akili. Akili yake anatamani izidi kudidimia kwamba amuone yeye ni mwema zaidi kuliko sisi. Kwa sababu mpaka baba anaamka kitandani, mpaka anakuja kuambiwa sijui anifungulie kesi mimi mahakamani. Baba hakujua kama mimi nishai kushtakiwa nimevunja ndani na kuiba. Nimevunja hizo, nimevunja, nimeiba milioni 4. Baba amekuja kujua ile siku ya kikao. Na nimejua kabisa baba alikuwa hajui kwa sababu ameshtuka, ameshangaa. Maana aliwaambia kwamba mtoto mkorofi amekuja kumfanyia fujo kaka yake, ndo alivyoaminishwa.
Sawa, eh? Lakini alipokuja kujua kwamba mimi nimefika nyumbani kwa sababu nilipata mafuriko, amekuja kujua kwenye kikao. Kwa hiyo yule mama hatamani baba adidimie, anatamani apate nguvu ya mwili ili hata mtu yoyote akimuona aseme huyu mzee ana akili timamu. Hata mahakamani mfano akisimama akisema huyu mtoto anataka kuniua, hata mahakama iamini kile ambacho baba anakisema. Maanake hata wewe ukimuona, mbona huyu mzee yuko ana akili zake tu nzuri, anaongea, inawezekana huyu mtoto ana shida, hawa watoto inawezekana kweli wana shida, au familia yake itakuwa kweli na shida, mbona mzee anaonekana anajielewa. Ndio kitu ambacho anakifanya yule mama.
Lakini kwa mtazamo wako wewe, lengo hasa la huyu mama yenu wa kambo, anataka mali au anataka hata nyinyi kuwapoteza kabisa?
Anataka mali na kutupoteza pia, kwa sababu haya maneno hajasemea mbali wala hajasema kwa mtu. Amemwambia dada yangu siku aliyomruhusu kumuona baba, alimwambia nataka nihakikishe mnakosa kila kitu kutoka kwa baba yenu. Yaani nataka mkose upendo kwa baba yenu, mkose mali, mkose kila kitu. Yaani nitahakikisha mnakosa. Kwa sababu huyu mama huaga mimi aongeagi sana na mimi maneno makali, kwa sababu ananijua mimi na ule ukali wa hapo kwa hapo. Lakini dada yangu unaweza kumwambia neno la kumuuma akalivumilia, afu akalia, afu akatafuta mtu wa kumuuliza. Kwa hiyo huwa dada yangu mimi ndo kibonde wake, wenyewe tunazungumziaga kibonde wake, akiwa naye ndo anatoa ya moyoni. Kwa hiyo yeye hataki, anataka mali na pia anataka kutupoteza. Sababu na imani angekuwa anataka kutupoteza tu, mimi niko nyumbani sasa hivi, siko kwao. Niko tu nyumbani kwenye nyumba ambayo ipo tu imekaa imetelekezwa. Angeniacha, lakini na imani mali na kutupoteza pia.
Na pengine kwa anayetaka kukuona sasa kwa kushauri au jambo lolote, anakufikiaje wewe? Pengine mawasiliano, namna kukupata ama vipi?
Kwa mawasiliano anaweza akanipata kwa 0767 19 36 11. Narudia ni 0767 19 36 11. Naitwa Catherine Daniel Masenga. Kwenye Facebook napatikana kama Dada Kinyozi, maana mimi ni kinyozi. Uwaga sio mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii, naingia tu kwa ajili ya kuangalia kazi zangu. Kwa hiyo na TikTok napatikana Catherine Daniel, nadhani kama sio Catherine Daniel Kate, kwa sababu sio mtumiaji sana nashindwa kukumbuka. Lakini pia kwa Lugoba napatikana Lugoba stendi ya Msata. Ukishuka tu pale Lugoba Chalinze kuna kijiji kinaitwa Lugoba. Ukifika tu pale Lugoba ukiulizia kinyozi wa kike popote, ukiulizia kinyozi wa kike napatikana. Naweza kupatikana kwa ushauri, naweza kupatikana kwa vyovyote. Mtu ameona ana haja ya kunisaidia, ana nafasi ya kunisaidia kivyovyote, mimi niko free muda wote. Hiyo namba niliyowatajia ni namba ya kazi, kwa hiyo muda wote iko hewani.
Kwa kuhitimisha, pengine itawagharimu kiasi gani au mtaichukulia kwa uzito gani pale mnapoambiwa sasa amefanikiwa kubadilisha hati za nyumba yenu?
Itatugharimu kikubwa sana, itatugharimu pakubwa mno, kwa sababu kwanza familia yetu ndio itakuwa imeshateketea mazima, kwa sababu baba yangu ndo mkubwa wao wa familia. Babu yangu alipofariki alimwachia baba awalee wadogo zake, mimi kina shangazi na kina baba wadogo. Yeye baba ndo muhimili wa familia yetu. Mimi nimejitahidi toka niliporudi at least ule muhimili usimame imara, familia irudi. Maana ninavyokuambia baba ameyumba, hata wengine pia wameshasambaratika. Kwa hiyo atatugharimu kwanza kifamilia, familia yetu itasambaratika kwa sababu atakapofanikiwa, mfano amefanikiwa kupata hati, wale sio wakaaji wa Lugoba, kitakachofuata watauza ile nyumba. Baada ya kuuza ile nyumba, sawa, sisi tutakaa na maisha mengine. Cha kwanza familia imesambaratika, upendo utaisha, uadui utakuja baina yetu sisi na watoto zake, kwa sababu yule mama ana watoto ambao sisi ni kaka zetu. Ukiingia uadui baina yetu sisi na watoto zake, maanake ni uadui endelevu utakaokuja maisha ya leo na ya kesho. Kizazi chao chote cha wale kaka zetu sisi tutakuwa hatupatani nacho. Na sio sisi tu, hata hawa kaka zetu wengine na wale watoto wake watakuwa hawaelewani. Kwa hiyo kiufupi nikizungumzia familia kusambaratika, ndo kwamba atatupoteza mazima. Hana shida na sisi, lakini sisi tutawapoteza wao pia mazima, na atatuathiri pakubwa, kwa sababu kama mimi hapa utafutaji wangu sasa hivi naweza kumshukuru Mungu natafutia nyumbani. Sawa, nilikuwa nalipa kodi hapo katikati, kulikuwa na mazingira yangu bado najitafuta. Kwa hiyo kwanza ataniathiri pia kibiashara, kukaa kuanza kutafuta eneo gani wateja wangu watalizoea, nikae tena nifungue tena ofisi nyingine, nitafute tena haya, kama ni nyumba nitafute wapi nyumba ambayo itaweza kunifaa. Kwa hiyo itanikosti kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna lolote pengine la kuongezea kwa watazamaji, aidha mahusiano yako ungeweka wazi au jambo lolote lile ambalo umebakiza au inatosha?
Hapana, vitu vya kuzungumza viko vingi, ila pia Historia yangu niliyoeleza hapa ni kwa ufupi sana. Nina mambo mengi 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 mengi. Kwa watazamaji, kwa ambaye amevutiwa na jambo langu, anaweza akalipata kwa upana. Hata kwa labda kwa wasanii ambaye amevutiwa na story yangu anaweza akakaa na mimi nikamuelezea akaitolea hata tamthilia. Nitatamani sana hii kitu nione hata kwenye tamthilia, kwa sababu naamini nikiona kitu ambacho kinafanana na maisha yangu kitawafunza wengi sana. Maisha yangu yamebeba nafasi kubwa sana. Upande wa mahusiano yangu sijauingiza, upande wa familia zetu jinsi zilivyo, changamoto za sisi, kwa nini tuko hapa, kuna changamoto kuu iliyotufanya tuko hapa, nini shida. Kwa hiyo kitu changu mimi kitawafunza wengi. Natamani hata mtu anitafute aniambie, bwana, hebu nipe story yako nitengenezee hata movie, hata tamthilia ionyeshwe, hata watu tofauti tofauti waione. Kwa hiyo yani hivyo vitu navitamani sana, lakini pia yote kwa yote natamani kusaidiwa, kuonyeshwa njia, wapi nipite, wapi nianze, ili walau haya mambo yakae sawa.
Pole sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa Paza Sauti Media, ninashukuru kwa muda wako, ninashukuru kwa kusikiliza na kutazama kwa makini mkubwa, ukiamini kwamba kuna jambo umelipata, na ndiyo imani yangu kwamba utakuwa umepata funzo, utakuwa umepata elimu na vile vile utakuwa umeguswa kihisia ya namna ya kumsaidia Catherine. Hapa amekuja na mkasa wake ambao ni kweli unagusa. Vile vile ametoa namba yake ya simu, unaweza mtafuta pengine mkayajenga mawili matatu kwa ajili ya yeye kupata msaada na kumnusuru na yale anayoyapitia. Hii ni Paza Sauti Media, ninaomba uendelee kuitazama, follow platform zetu zote, subscribe vile vile, na vile vile endelea kututafuta kwa mkasa au changamoto yoyote kupitia namba ya simu 0763025059. Asante.